Majukumu yangu ya kudai kodi, wewe unakuja eti bwana kelele nyingi. Nyie ndo wachawi wakubwa wa mtaa huu.
Mzee mwenzangu, huyu mama amefiwa jana tu, leo tumetoka kuzika. Alafu unampigia kelele. Hauna huruma?
Kwa hiyo mimi sifiwi. Unavyohisi mimi sifiwi, si ndio? Mimi nafiwa, babangu amekufa, watoto wangu wamekufa, wewe unaniambia oh, amefiwa juzi. Mimi nachodai ni kodi yangu. Sikiliza wewe, nyie ndo wachawi wa mtaa huu. Mimi nachodai kodi yangu tu. Ondoka laana sumaka.
Utasema mdogo wangu uko wapi? Wewe unaita mieyusho. Yaani utasema ni yaani mtu mimi nakana. Ngoja wewe. Wewe kwa babako utasema. Yaani mwanangu mimi nahangaika kumpambania mdogo wangu, afa dakika ya mwisho unakuja unakula kula kiboa na kula kula kichizi. Ase mwanangu utaniambia. Wewe kwa babako ngoja sasa nikuonyeshe. Tulia wewe.
Brother samehe.
Wewe tulia.
Brother samehe.
Mbona kula dada za watu? Wewe kwa babako unajikuta. Utasema mdogo wangu uko wapi?
Brother samehe, brother samehe, brother samehe, haki ya Mungu sijui.
Ah, mdogo wangu uko wapi?
Haki ya Mungu brother sijui sema alipo.
Oa mwanangu, mimi namba yangu zero, mwanangu mimi namba yangu haihesabiki. Mimi soka mara 45 32. Oa mwanangu.
Brother samehe. Haki ya Mungu sirudi brother, nisamehe.
Ona sema. Utasema. Utasema. Anasema mdogo wangu uko wapi?
Brother sijui sema alipo brother.
Sasa sikia nikwambie.
Sijui sema alipo.
Sijui alipo. Hii hatua ya kwanza.
Eh, brother sisi.
Hatua ya pili hapo utasema hii hapa. Eneo mwanangu lazima utasema tulipi mdogo wangu alipo, au sio bwana? Mdogo wangu yuko wapi?
Sijui sema alipo. Sijui sema alipo brother.
Baridi inama. Inama. Wewe mshamba kweli. Wewe sio jikuta eneo mwanangu nakupaka mafuta mpaka mafuta yako. Wewe utasema wewe. Unaona mwanangu wewe? Ngoja sasa nikuonyeshe.
Brother samehe, sirudi. Sijui sema alipo brother.
Wewe inama hapo. Eneo mwanangu nakupaka mafuta tu utasema.
Acha Mungu samehe.
Karibu shoga. Shoga yangu karibu. Aka.
Asante. Habari? Poa za hapa?
Safi za tangu siku ile.
Kwema.
Jamani siamini.
Ndio mimi hapa.
Ah, karibu sana.
Ah, asante.
Yaani nimeshindwa kuelewa. Karibu ndani.
Ah, asante.
Karibu sana. Jamani. Karibu, karibu. Karibu, karibu keti. Jisikie huru. Yaani nimefurahi sana. Kwanza umepajuaje hapa?
Usijali shoga yangu, maana nilikuwa na mizunguko yangu na ulivyoniambia unaishi Mbagala Kipati, nikaulizia nikapajua. Wewe kumbe ni maarufu eh?
Si maarufu hivyo hivyo shoga yangu kwa ajili ya ususi. Yaani humo ndo natafutia riziki na ndo maana kukupata taabu kunipata. Kama unavyojua mi kazi zangu ndo hizo kusukasuka, najipatia viriziki na kula.
Sawa, ndio kipaji ulichopewa na Mwenyezi Mungu.
Mwenzangu, kuliko kuiba.
Haya, sijui hapa nikupikie chai, sijui utapendelea kitu gani eh?
Mimi nilikotoka nishakula, yaani niko top hapa nilipo, sijali.
Hata maji basi.
Yaani niko top hapa nilipo, sijali.
Okay, sawa. Pamoja na yote, karibu sana.
Kwa hiyo ndo unaishi peke yako?
Mi naishi peke yangu shoga yangu. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi naishi peke yangu hapa eh? Sina mtu ninayeishi naye hapa, niko peke yangu tu, nyumba nzima naishi mwenyewe. Kwa kazi zangu za kusukasuka mwenyewe napita mitaani humo, ukiniita nakuja na kusuka naondoka zangu narudi kwangu, na ndio riziki ninayoipata kupitia hiyo.
Basi sawa shoga yangu, ngoja mimi nikuache, nitapanga siku nyingine nikutembelee.
Haya, sawa, mi nashukuru kwa vile umeshapajua, siku nyingine hautasumbuka kwenda unauliza.
Eh.
Siku nyingine umeshapajua hapa.
Ah, Queen huyo.
Eh, niambie kakake.
Mambo mzima kabisa.
Poa, mzima? Mimi mzima.
Ah, Queen huyo umenenepa.
Ah, mbona sijanenepa? Mimi najikuta niko vile vile, hata sijanenepa.
Okay, anyway. Tangia juzi huko niko namtafuta shoga yako. Nimemkosa, yaani mdogo wangu. Sasa nikasema pengine labda alipoondoka huko wewe itakuwa kakuaga na utakuwa unajua alipoenda. Sasa nataka uniambie ili nikamtafute.
Mimi hajaniaga na siku kama 3 au wiki sijamuona. Na kuhusu hilo kakaangu, kwani usiachane naye? Yaani dadangu, yaani yule rafiki yangu hajatulia. Kesho yuko na Rajabu, kesho na Selemani. Mimi naona tu umwache. Akichoka atarudi mwenyewe nyumbani, utamuona kakaangu.
Karibu.
Asante, habari?
Safi, shikamoo dada.
Marahaba za hapa.
Safi, karibu. Mbona ya yeye?
Nimekuja tu mara moja. Vipi, unaendeleaje na biashara?
Ah, nashukuru Mungu kama unavyoona. Mzigo tena unaisha. Mimi nikajua utakuja na furushi hapo.
Hamna, sijali. Ah, mdogo wangu. Yule mdada aliyekuja siku ile aliyekuja kunisuka, si unamjua? Yule mwembamba hivi, mrefu.
Mdada. Mdada. Ah, ile juzi kati yeye ndio namkumbuka. Hivi kwaje alifika kwanza?
Eh, alifika alinisuka. Ila nakuomba kitu kimoja. Akija akaniulizia habari zangu zozote zile, usije ukamwambia.
Yaani Queen, kitu ambacho nachokihofia mimi ni yule alipoenda huko, sijui kaenda kwa Rajabu na Shabani na Salehe, anaweza kanrudia na mimba hapa, alafu baba wa mtoto tusimjue, alafu ile mimba karudi nayo, anaweza akakwambia hajui aliyempa mimba. Hapo ndo tunapezaga kipengele hapo.
Kangu mimi naona yule usikuumize kichwa, kwa sababu yule ni mtu mzima na anawajua wanaume. Huwa akichoka atarudi mwenyewe nyumbani.
Sawa basi, nisaidie kitu kimoja, kama itatokea utasikia tetesi tetesi, ehe, labda atakuja kwako pengine nijuze nikamfurumushe.
Sawa, mimi nitakwambia akija nitakujulisha, ila mimi naona kama uachane naye, atakupotezea muda. Yule hajatulia. Akichoka atarudi mwenyewe nyumbani, na akirudi kama na hali kama ile utaachana naye. Mimi naondoka, sina la zaidi ya kukushauri.
Haya, sawa, nikuelewa.
Naona leo umechangamka.
Ndio hivyo dada, kama nilivyokuambia bro, kafuate tu mzigo. Si unajua kipindi hiki watu wengi sana wanavaa, afu mzigo hapa hamna, umeisha.
Ila kweli, usijali, nesi kesho jioni nitaenda.
Haya, sawa.
Haya, bye.
Haya, nakutegemea.
Haya, usijali.
Haya, karibu.
Shoga yangu mimi leo ndo natangulia kusuka, maana nina mambo mengi. Nikitoka hapa nipitie kwenye vikoba huko, mara niende kuna kikundi hapo kinanisubiria. Kwa hiyo natakiwa leo nianze mimi, nakuomba sawa?
We hivyo, yaani wewe unanichukuliaje yani? Yaani uje unikute hapa halafu useme eti ndo wa kwanza hayo mapozi yako unaniletea mie? Wewe hujui tu.
Yangu nakuomba we naye utaki hata kuombwa.
Kila mmoja na mambo mengi, mimi mwenyewe na majukumu yangu nyumbani.
Nisikilize
Nyie naye watu wazima ovyo.
Za siku. Za siku?
Mm.
Wewe unanifahamu mimi?
Ndio nakujua, dadangu huwa anakusuka.
Ah, yule feti anokaa Mbagala Kipati.
Ndio huyo huyo dadangu.
Na sasa mbona upo huko?
Hamna tu dadangu. Changamoto dadangu kule kafanya, yaani dadangu kuna soa amefanya nyumbani, kwa ndo maana nipo huku.
Msala?
Nimetoka nyumbani kwa sababu ya hiyo.
Msala gani huo?
Kule.
Okay. Basi sawa. Ngoja nikuelekeze nyumbani ili ukipata muda uje
Niambie vizuri. Sawa dadangu, nitakuja.
Unapita hiyo njia, unapita kama nyumba nne na tano ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo nakukaribisha.
Haya sawa dadangu.
Haya, karibu.
Kazi kumgombania huyu mama, kwani wasusi uko mtaani hakuna au? Au huyu mama mwanga. Fata kilichokuleta.